Ardhi ile iko ya serikali, ardhi ile iko ya county. Tumeshakubaliana na gavana wenu ya kwamba hiyo ardhi yote tutatumia katika mpango ya affordable housing. Najua tukiwa na muunda ni ya kutengeneza chakula ama ya kujenga. Hakuna ardhi inakaa tu kukaa. Si ardhi ikiweko ni ya kujenga ama ya kulima, si ndio? Iko ardhi ya kuacha tu ikae bure kama sinema, eh? Ardhi si sanamu ya kuabudu. Ardhi ni kutumiwa kwa ujenzi ama kwa kuzalisha chakula, si ndio? So tumekubaliana hii ardhi na hiyo ardhi vile ya kuhakikisha kwamba inatumika na watu wengi ni katika hii mpango tuko naye ya affordable housing. Unaona shamba ekari 6 hapa itatumika na watu 1,000. Wacha niwaulize, hiyo ekari 6 kama ingekuwa tugawanye, ingegawanywa na watu ngapi? Hata ukifanya ile 50 by 100, si ni watu wachache? Haiwezi hata piga watu 50 ile 50 by 100. Lakini sasa tukiweka affordable housing tunagawana na watu 1,000, si ndio? That's how we want. Hiyo ndio mpango yetu. Na pale katika tukipanga mambo ya housing, hapo tunapanga ajira ya vijana wetu, hapo tunapanga makao, na katika hiyo mpango tumesema tunataka nyumba ambayo itakuwa bei inatoshana na mwananchi wa kawaida. Pale tutakuwa na social housing. 25% ya manyumba tutajenga pale ni ya shilingi 3,000 kwa mwezi kulipa, alafu inakuwa yako. So tunapanga hivyo kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba watu wote wa Kenya wanaweza kupata mahali pa kukaa. Nyinyi mnaelewa kuna watu wanaishi katika makao sio mazuri, si ni kweli? So we need to improve the quality of life of every Kenyan. So hiyo mpango tuko nayo, tumetangaza kandarasi nyingi, nyumba vile nimesema, hata hapa Kikuyu tumekata shamba ya serikali karibu ekari 100. Tunataka kujenga town mpya pale na nyumba 10,000 ya watu wa Kiambu County hii, watu wapate makao mzuri, ndio tuache kukatakata mashamba, mashamba ibaki ya kuzalisha chakula, si ndio? Tukikata shamba hii tunajenga tunajenga mpaka mahali ya kupanda chakula inakosa. So tunataka hii watu wengi waishi pale, shamba tuwe naye ya kulima na Kenya iweze kusonga mbele. So tumekubaliana hii kazi tunasukuma pamoja na hawa viongozi wote tukiwa tumeshirikiana. Vile vile tumekubaliana na hawa wabunge, wamepitisha sheria kule bunge kubadilisha sheria ya CDF. Kesho asubuhi mimi naweka sahihi ikuwe sheria ya Kenya tomorrow morning, ili tubadilishe CDF tuweze kutumia pesa kiasi ya CDF kujenga ICT hub katika kila ward. Hapa ward yenu hapa sasa tutakuwa na mjengo ya vijana. Si mmesikia huyu Kimani anaringa ya kwamba huko kwake iko ICT hub, eh? Na hata vijana wa hapa 50 tayari wako huko wanasomea hiyo mambo ya kompyuta. Sasa hapa kwa Lari mko na ward ngapi? 5. Sasa tutakuwa na ICT hub 5 hapa Lari, na tunapitisha sheria ndio Kahangara aungane na hawa MCAs tujenge ICT hub, ndio pia tupange vijana katika mambo ya digital jobs, kwa sababu tunataka hawa vijana tuwapatie kompyuta, tuwaeleze vizuri, tuwafundishe, tufanye ile training mhubiri alituambia hapa na mentorship, ndio pia tuanze kuwapanga na ajira katika nchi za nje na pia ya Kenya.